Sehemu ya mwisho katika mlima wa Bwana itapatikana. Hebu turudie tena, katika mlima wa Bwana itapatikana. Hiyo ndio kichwa cha ujumbe wetu wa siku ya leo, kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Hebu tushukuru. Baba, ni asante kwa maana umetubariki, umetupa neno lako ili ukatuhudumie nafsi zetu. Naomba Bwana ukanitie mafuta, nipe usemi, nipe kibali, na ndiposa yale umetupatia yawe ya manufaa katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. So, wacha tuangalie kidogo maisha ya yule ambaye ni kichwa cha ujumbe yetu, ya kwamba ni Abrahamu. Abrahamu alikutana na Mungu akiwa mzee, mzee wa miaka 75. Hapo ndio alianza kuwasiliana na Mungu na wakaanza kuwa na uhusiano. Na katika kujuana na Mungu alipewa ahadi. Ahadi nyingi, lakini nataka kuconcentrate na ahadi moja. Akamwambia Abrahamu, nitakubariki kwa maana kupitia kwako patatokea taifa kubwa sana. Lakini saa hiyo hana mtoto. Saa nyingine Mungu anaweza ongea mambo akakaa ni kama hayuko serious. Saa nyingine Mungu anaweza kuongea mambo akakaa ni kama ameanza michezo. Saa nyingine Mungu anaweza kuongea kitu na ikaanza kuhitilafiana na ukweli wa mambo. Lakini haijalishi kile ambacho unaona, kile ambacho kinajalisha sana ni kile Mungu amenena. So huyu mzee ni 75, lazima ameinama kabisa. Lakini Mungu anamwambia bado utapata mtoto, mtoto wa kiume, na huyo mtoto atakuwa baraka. Nao wakangoja Mungu, wakangoja Mungu kama watu wengine hapa wamekuwa wakingoja Mungu kwa mambo fulani. Kuna wale wanangoja Mungu kwa sababu ya rasilimali, kwa sababu ya kazi, wengine wanangoja Mungu kwa sababu ya kuoa ama kuolewa, wengine wanangoja Mungu kwa sababu ya kujenga, wengine wanangoja Mungu kwa sababu ya mambo mengi. Pia Ibrahimu hakuachwa nyuma, alikuwa na kitu ya kungojea Mungu kwayo, na shida yake ni hii tu, mtoto. Bwana asifiwe sana. Na niwaambie wapendwa, kungoja Mungu si rahisi. Kuna wengi wamengoja wakachoka na wakatengeneza njia ya mkato. Kuna wengine wamengoja wakafika mahali wakasema Mungu, hii maneno ya Mungu si ya kweli. Kuna wengine wamengoja Mungu mpaka hata wameacha kuja church. Kuna wengine wamengoja Mungu mpaka wameanza kuongea vibaya. Kimsalimia Bwana asifiwe. Hawataki kusikia Bwana asifiwe kwa sababu wanasema huyo Mungu amenilet down. Huyo Mungu ameniaibisha. Huyo Mungu alinidanganya. Huyo Mungu si wa kweli. Kwa sababu kungoja Mungu saa nyingine kunakuwa na ugumu, kwa sababu saa nyingine hakwambii atakuja lini. Anangojea tu lakini hauna idea. So Abraham alingoja, akangoja, akangoja, akangoja mpaka Sara akakuja na mpango mwingine. Sikiza mpango wa Sara. Wamama, Bwana asifiwe sana. Unajua wamama wako creative. Wamama akili zao zinakuwa kubwa na zinafanya kazi. Sasa Sara akaamua kutumia akili ya mwanadamu. Akaangalia vile amechapa. Akaangalia vile amezeeka. Akaangalia vile ambavyo mambo imeenda segemnege. Akajua mimi siwezi pata mtoto. Akaambia Ibrahim, mimi naona Mungu anataka kupitia kwa mjakazi. Kwa hivyo chukua mjakazi wetu, waende mtengeneze mtoto. Wewe ni mama sana. Wamama, hii kitu inakaa ilikuwa serious. Kwa sababu sijui ni mwanamke gani atapeana mume wake. Wamama bwana sio sana. Leo mama wana wivu sana. Wamama kitu moja Mungu amewapatia ni wivu. Na hiyo wivu mnaweza kuitumia kwa uzuri na mnaweza kuitumia kwa ubaya. So ukiona mtu amesukuma mpaka anapeana mume wake, hiyo jambo ilikuwa imemfika hapa.
Akasema sasa sijali, bora nipate mtoto. Maandiko inasema tu ni baraka za Mungu zinaleta utajiri na ambazo hazileti majuto. Hii njia walitengeneza si ya Mungu. Mtoto akazaliwa anaitwa Ishmael. Ishmael badala ya kuleta furaha, Ishmael badala ya kuleta amani, Ishmael alileta kisirani kwa boma. Ile fireworks ilikuwa kwa Abraham siku hizo ilikuwa ni kama Vietnam. Kulikuwa kuna kitu inaitwa amani. Kwa sababu na watu wametumia njia ya mkato ambao Mungu hayuko ndani. Sara anaambia Abraham, huyu mwanamke aende na mtoto wake. Na Abraham si ni wewe ulinipatia. Na anaangalia anaona hii ni damu yake. Sasa kukawa na mvurutano mpaka ilibidi Mungu ashuke aintervene. Akamwambia Ibrahim, vile tu anakuambia fanya hivyo. Fukuza yeye na mtoto wake. Wakati walitoka ndio kisirani iliisha kwa Abrahamu. Nao wakaendelea kungoja Mungu mpaka Isaka akakuja.